Angalia, Mungu anaamua kukuchagua wewe uwe shamba darasa la mabinti ambao hawajaokoka, kwamba hata wakichelewa kuolewa wasimame imara kama wewe. Unashangaa tu wanaume wanakuja wanakukwepa, wanakuja wanakukwepa. Wanakuja wengine wanasema, yani wewe mwaka huu tutaoana, unakuta kesho umekataa. Kesho anasema samahani, tafuta mwingine, kana nene, nilipiga simu hujapokea, wewe utakuwa malaya, nimekuacha. Nimetuma message mbili hujajibu, utakuwa malaya. Anatafuta visababu havipo. Siku hiyo labda ulipeleka nguo kwa fundi akakushona vibaya, kamekuwa kafupi kidogo, na wewe kukaacha ni ngumu, ulikagharamia, ulishona kwa shilingi 30,000, hasa kuziache 30 zako na ama tu kukavaa hivyo hivyo. Mnakutana barabarani, anasema nguo gani uliovaa, kuanzia leo mimi na wewe bas bas. Anakutafutia tu sababu, kumbe kosa sio la kwake. Wewe umefanyika shamba darasa la kuwaimarisha mabinti wengine kwamba hatukichelewa kuokoka, simama kama dada fulani. Lakini wewe uliyefanya shamba darasa unajisikiaje? Unapoangalia wenzako wanavaa mashela, wenzako wanavaa nini, wenzako wanafunga ndoa, na wengine wanakuimbia na nyimbo, wazuri wote wameolewa, yamebakia manunga embe. Na wewe uko hapo unasikiliza, yanakuumiza mpaka unafika mahali unakata tamaa, unaanza kusema sasa aliye mbele yangu halali yangu, awe na meno mawili naolewa naye, awe wa kijijini naenda naye, nimechoka na mambo haya. Unakata tamaa. Lakini ukirudi kwa Ayubu, Ayubu alikuwa ngangari, Ayubu alikuwa ngangari. Wewe unashindwa kuwa ngangari kwai? Shamba darasa. Nitakufafanulia vizuri kesho, naomba tusimame. Sasa mnasema mnataka tuendelee. Simama. Mwangalie jirani yako, mwambie shamba darasa, simama. Nitakufafanulia vizuri kesho. Maana yako mashamba darasa mengi, nataka kesho tuyaseme. Uko tayari kujua wewe ni shamba darasa kwenye eneo gani? Ili na wewe usimame kama mashamba darasa ya kina Ayubu, ya kina Musa, ya watu mbalimbali walioteseka, lakini kwa kuteswa kwao kitabu cha Waebrania kimewatambua. Kinasema baba wa imani Ibrahim, baba wa imani Ayubu, baba wa imani Enoko, baba wa imani sijui nani. Kimewatambua mashamba darasa. Na wewe yawezekana ni shamba darasa kwenye maeneo fulani, lakini unapaswa kusimama. Tumesema mstari unasema, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kuokoa roho zetu. Sisi ndio tuko miongoni mwa hao ambao hawasiti, wamesimama imara hata yatokee ya kutokea, hatutarudi nyuma kamwe. Tumetambua thamani ya wokovu wetu. Inamisha kichwa chako, nataka nikuombee. Nataka niombe kwa ajili yako rafiki yangu. Wako watu walikuwa bado hujajua thamani ya wokovu, namna ambavyo Mungu amekupigania, namna ambavyo Mungu amepambana kwa ajili yako, namna ambavyo Mungu amesababisha wokovu kwenye maisha yako, lakini umeukataa kwa muda mrefu, umechelewa kumpa Yesu maisha yako. Na mimi nasema jioni ya leo ndio jioni ya muujiza wako. Nataka niombe kwa ajili yako. Unayosema kweli mchungaji, vitu vingi vimenirudisha nyuma, vitu vingi vimenikatisha tamaa, lakini leo nataka nisimame imara, nimkiri Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, abadilishe maisha yangu, anirudishe kwa upya, aponye nafsi yangu, aponye moyo wangu. Nilikuwa nimerudi nyuma kwa kweli. Mchungaji, Mungu ni shahidi, mimi wokovu ndani yangu siuoni, maombi siyaoni, kila kitu sikioni, mbubujiko siuoni, wokovu haupo ndani yangu. Namrusihi Yesu aweze kunisamehe, aweze kunitakasa, anifanye kiumbe kipya, afufue wokovu kwa upya kwenye maisha yangu. Nami nataka nikuombee, niombe rehema juu yako, niombe rehema juu yako, ili Mungu akusamehe, Akutakase kwa upya, akufanye mtu mpya. Maana ulikuwa umekata tamaa, ulikuwa umelegea. Wenzako wanasema hata kama utu wetu wa nje unachakaa, lakini hatulegei. Wewe ulikuwa umelegea. Nataka leo niombe kwa ajili yako, maombi ya toba kutoka moyoni mwako. Unataka kumruhusu Yesu aingie kwenye maisha yako, akufanye Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama unatamani maombi haya niweze kuomba kwa ajili yako, inua mkono wako juu. Unaitamani, unasema, mchungaji, naomba niombe, siwezi kuwa mnafiki, nahitaji maombi haya, uombe kwa ajili yangu. Inua mkono wako juu. Naona mikono ya watu wengi wengi sana ambao wanataka tuombe kwa ajili yao. Sio mbaya, nimeweka muda mzuri wa dakika 5 kuomba kwa ajili yako. Naomba wote tulioinua mikono tunaotamani nifanye maombi kwa ajili yako, sogea hapa mbele kabisa kwenye madhabahu. Sogea kwenye madhabahu, ikaribia madhabahu hii. Nataka niombe kwa ajili yako. Nataka nikuongoze maombi haya kwa mzigo kabisa. Watumishi wa Mungu, tunataka tuombe kwa ajili yako. Tukuombee rehema, tukuombee. Najiona moyoni mwangu mambo hayako sawa, nahitaji Yesu anisamehe, naomba unitakase. Weka mkono wako kifuani tuweze kuomba kwa ajili yako. Na tutaomba, tutachanganya pia kama wako na watu wengine ambao ni wagonjwa wanyashifu.
Yes.
Mungu, kama kulikuwa na laana na mikosi iondoke katika jina la Yesu.
Yes.
Maana mamlaka ya kimungu iko hapa, nguvu ya Mungu iko hapa, ponyaji wake uko hapa, miali ya moto iko hapa, inaenda kuramba kila mapepo, kila nguvu za giza, mashetani ya kila namna, maruerue na mizimu haitapata nafasi tena.
Yes. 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 Yes.
Ile dhambi iliyokuwa inakuonea lazima ikuachie leo.
Ropokosiki. Yes.
Ule mtego wa dhambi uliokuwa unakusumbua lazima uondoke leo katika jina la Yesu.
Ropokosiki. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Weka mkono wako sasa, tunaanza kukuombea.
Yes. Katika jina la Yesu.
Tulioko huko nyuma, nyosha mikono juu ya watu hawa.
Katika jina la Yesu.
Tamka kitu kwa ajili yao. Tamka kitu kwa ajili yao.
Asante kwa neema yako.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, katembee ndani ya watoto wako hawa, kawaguse watoto wako, waponye maisha yao ya rohoni na maisha yao ya mwilini, kawaguse katika jina la Yesu.
Asante kwa wokovu wako. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Madhambi ya kila namna, mitego ya ibilisi, laana za shetani zilizokuwa zinatumikisha maisha yao, kuanzia leo tunazifuta kwa jina la Yesu aliye hai.
Yes. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Yes. Kwa jina la Yesu. Yes.
Baba, endeleza neema yako, neema yako itembee ndani yao, neema yako ipite kwenye maisha yao.
Yes. Kwa jina la Yesu. Ndiyo. Ndiyo. Yes. Kwa jina la Yesu.
Waguse Jehova, waguse Jehova, waponye katika jina la Yesu.
Chochote kinyonge ndani ya mwili wake kitoweke kwa jina la Yesu.
Wingu lako Yesu litembee ndani yao, waguse kwa damu ya Yesu Kristo, waponye tangu sasa.
Uweza wa Bwana na nguvu zake aliye juu lishuke ndani yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Achilia wingu lako, achilia uzima wako utembee ndani yao, kawaguse, kawaguse kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Chochote kinyonge ambacho Bwana hakukipanda ndani mwako na kifunga sasa na kukikemea katika jina la Yesu.
Adui hauna nafasi ndani yao.
Toka, achia mwili wake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunaachilia miali ya moto, tunaachilia miali ya moto, tunaachilia miali ya moto ikatembee ndani yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Uweza wa nguvu za Bwana na moto wa Yesu Lord, kila kinyonge ambacho adui alikupanda ndani mwako kwa mamlaka ya jina la Yesu na kingoa katika jina la Yesu.
Adui hauna nafasi ndani yake. Achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake kwa jina la Yesu.
Hori Roho Mtakatifu, achilia uweza wako na nguvu zako e Bwana juu ya bibi huyu, uweza wako upite ndani ya mwili wake kwa jina la Yesu.
Natuma miali ya moto, miali ya moto, miali ya moto itembee ndani yake kwa jina la Yesu. Adui hauna nafasi, hauna nafasi, hauna nafasi ndani yake.
Mapafu na mishipa na damu na nyama vitiwe nguvu tena kwa jina la Yesu.
Roho wa uzima tembea ndani yake, tembea ndani yake, achilia uzima, achilia uzima, pita kwenye maisha yake,
Chochote kinyonge na kiapisha kimtoke kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu na uweza wako na nguvu zako, e Bwana Yesu, tazame huyu binti e Bwana, achilia nguvu zako, achilia uweza wako juu ya uhitaji alio nao.
mweke huru mbali na mateso kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho wa uzima tembea ndani yao, Roho wa uzima tembea ndani yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
E Bwana Yesu, fanyie wokovu tena juu ya maisha yake, akauone wokovu wako na nguvu zako e Bwana zikimuinua katika jina la Yesu.
Kawaguse, kawaguse watoto wako, kawaponye watoto wako kwa jina la Yesu.
Hori Roho Mtakatifu, uweza wako Bwana upite ndani yake huyo kijana kwa jina la Yesu.
Roho wa uzima tembea ndani yao kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Jehova, maana unaenda kutembea ndani yao.
E Bwana Yesu, tazama haja ya moyo wake, achilia wokovu wako e Bwana, achilia ukombozi wako juu ya haja na uhitaji wake katika jina la Yesu Kristo.
Achilia uwezo wako, achilia uwezo wako na nguvu zako zitembee ndani yao kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Roho Mtakatifu wa Bwana, achilia nguvu zako na moto wako ndani yake kwa jina la Yesu.
Asante Jehova, asante Mungu wetu, maana unaenda kuwagusa, waguse watoto wako, waguse watoto wako, waguse watoto wako kwa jina la Yesu.
Apokee uweza wako, apokee wokovu wako, apokee uzima katika jina la Yesu.
Nguvu ya uzima tembea ndani yake kwa jina la Yesu.
Mapepo na nguvu za giza toka, Achia nafsi yake, achia mwili wake, achia roho yake.
Mapepo, achia nafsi, Achia nafsi, achia nafsi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Madhaifu, magonjwa ya kila aina, roho za udhaifu, roho za ugonjwa, katika jina la Yesu Kristo.
Naachilia miali ya moto, naachilia miali ya moto, miali ya moto, toka tangu sasa, toka ndani yake.
Yes, ndio Bwana, ndio Bwana, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Mwachilie, mwachilie, achilia, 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 toka tangu sasa, toka tangu sasa, toka tangu sasa, toka tangu sasa.
Moto wa Yesu, toka, achia mwili wake, achia nafsi yake. Yes, yes, toka, achia nafsi yake.
Mwachilie binti huyu, mwachilie binti huyu, vifungo, vifungo ndani yake, hama, hama, hama kwa jina la Yesu.
Yesu, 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 ndio, ndio, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, ng'oka, toka, achia nafsi yake, achia mwili wake, achia roho yake, nafsi yake, katika jina la Yesu.
Huna nafasi yako ndani ya binti huyu kuanzia sasa. Achia, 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 toka tangu sasa, toka tangu sasa. Vifungo kwenye tumbo lake, vifungo kwenye tumbo lake, kwenye tumbo lake, achia, achia, achia ndani yake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Apokee uwezo wako na nguvu zako, e Bwana, juu ya uhitaji alio nao, muonekanie e Bwana, katika jina la Yesu.
Natuma moto kwenye tumbo hili, naachilia miali ya moto ikatembee ndani yake na kuisha kila nguvu za giza ziondoke ndani yake.
Pokea uwezo wa Bwana. Hori. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, na moto wako na nguvu zako na uweza wako na nguvu zako, kwa jina la Yesu zipite ndani yake, kwa jina la Yesu zing'oe kila pando ambalo Bwana hakulipanda ndani ya mwili wake, ndani ya nafsi yake.
Toka tangu sasa, mwachilie apokee nguvu ya uzima kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Uwezo wako Yesu utembee ndani yake, uwezo wako Yesu, mweke huru, mweke huru, mweke huru kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, achilia moto wa jina la Yesu, wa damu ya Yesu, kung'oa, kuteketeza vyovyote e Bwana ambavyo hakuviweka ndani mwake, katika jina la Yesu, na awe mzima.
Roho wa uzima tembea ndani yake, achilia mafuta yako yakaendelea kugusa, kamweke huru mbali na mateso, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya uponyaji tembea ndani yake, waweke huru, waguse, ponya kwa damu ya Yesu.
Pokea wokovu wa Bwana Yesu.
Achilia nguvu ya uzima, nguvu ya uzima, tembea ndani yake, nguvu ya uzima, tembea ndani yake, toka tangu sasa.
Roho Mtakatifu, hori. Yes, yes, yes.
Achilia nafsi yake, achilia mwili wake, achilia maisha yake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho za giza, roho za giza, mapepo, katika jina la Yesu, toka!
Roho ya uponyaji tembea ndani yake, tembea ndani yao, achilia uzima, achilia uzima kwa jina la Yesu.
Achia nafsi yake, achia roho yake, achia mwili wake, fanyie wokovu, fanyie wokovu juu ya maisha yake kwa jina la Yesu, awe mzima.
Nguvu ya uzima, nguvu ya uzima, tembea ndani yake, kamponye mama huyu, kamweke huru, achilia utakaso, takaso ndani yake, utembee kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hori. Roho Mtakatifu. Yes, yes, yes.
Mweke huru Bwana, mbali na vifungo, vifungo vya adui, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Moto, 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 moto wa Yesu, moto wa Yesu, na upite ndani yako, na yes, teketeza kila pando, kila pando, pepo, achia nafsi yake, achia mwili wake na kukemea.
Roho wa uzima tembea ndani yake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya uponyaji tembea ndani yake, mweke huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la